Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV tuweze kufahamu kama mwanaume unahitaji kuendelea, je, ni vitu gani ambavyo inatakiwa usikwepe ama ni mazingira yapi ambayo unatakiwa uweze kuyaishi ili uweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Kwa mwanaume ambaye anakuwa tayari ana familia ama tayari amepata mtoto, hata kama ni katika enzi za ujana, labda alikuwa labda hana malengo wakati huo kuwa na mtoto ama kuwa na familia, basi inatakiwa asiogope wala asiwaze labda amkimbie mwanamke amwache pamoja na mtoto, bali inachotakiwa kubali kuishi na mtoto, lakini pia kubali kuishi na huyo mwanamke, lakini katika hali ya kuhakikisha kwamba unajituma. Hii itakusaidia sana pindi ambapo utakubali kuishi na mkeo pamoja na mtoto, ama utakubali kuishi pamoja na mpenzi wako na mtoto ambaye unakuwa umempata. Ni kwamba akili yako itakuwa ikifikiria kila wakati, nifanye juu chini ya kwamba nihakikishe mambo yote yanakaa vizuri ama mahitaji yote yanapatikana kwa wakati, lakini pia utakuwa sio mvivu, utahakikisha kwamba unajituma kila namna kuhakikisha kwamba familia ambayo umeiacha basi inapata kila hitaji. Ndio maana tunasema nyuma ya mwanaume basi kuna mwanamke ambaye anakuwa anasupport ili kumfanya huyu mwanaume aweze kuendelea ama kusogea mbele, ingawa vyote kwa pamoja vinaweza vikaambatana. Yani na maana pia hata mwanamke naye anaweza akawa ni sababu ya mwanaume kutoendelea endapo kama huyu mwanamke atakuwa sio wa maisha ama anakuwa sio mwanamke ambaye atakuwa ni wa kujenga maisha kwa ajili ya mambo ya hapo baadaye. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa na mtu ambaye utaishi naye kwa wakati fulani, lakini pia mtasomana vizuri tabia na mtakubali kuishi kwa pamoja kwa kipindi chote, kitu ambacho kitawasaidia lakini pia kitawajenga katika hali ya kuhakikisha mnafikia mafanikio ama mnasogelea mafanikio. Mwanaume unapokuwa hauna mazingira ya kitu chochote ambacho kinakusukuma wewe kuweza kufanya kazi, mfano kama vile kuwa na familia yako ambayo itahitaji mahitaji tofauti na mambo tofauti, ni kwamba utajikuta ukijihisi ya kwamba kwa jinsi ambavyo uko peke yako, kwamba ukitimiza tu mahitaji yako kila kitu kimeisha ama umemaliza kila kitu. Lakini pindi ambapo unakuwa na familia, ni kwamba utakuwa unatafuta kipato na kuhakikisha kwamba unatafuta kisije kikaisha ama ukakwama kwa sababu ya familia ambayo inakuwepo. Kwa hiyo utajikuta unatafuta sana, lakini pia utajikuta unapambana zaidi kuhakikisha kwamba kila wakati kile kitu ambacho kinahitajika basi kinakuwepo ili familia isikwame ama ili mambo yasiweze kusimama. Kwa hiyo unapokuwa na familia ni jambo ambalo pia linakusaidia wewe kuweza kusogea mbele. Ndio maana mwanaume ambaye anakuwa ameendelea, lazima nyuma kuna mwanamke ambaye anampiga tafu ama anamsupport, kwa sababu majukumu pia huwezi ukafanya yote mwenyewe. Wewe kama mwanaume, pindi ambapo unakuwa uko peke yako, pengine upo katika nyumba fulani, pengine umepanga ama pengine unaishi tu na mtu fulani ambaye labda ni rafiki ama ndugu, tambua kwamba usipokuwa na mke ama mtu ambaye anaweza akakusaidia baadhi ya majukumu, basi itakuwa ni vigumu kuweka nguvu na jitihada kubwa katika jambo ambalo linakuwa ni la msingi ama jambo ambalo linakuwa linahusiana na uzalishaji, pengine ni utafutaji fedha, ama ni jambo ambalo pia linakuhitaji uweze kushiriki ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo pindi ambapo utakuwa umeoa ama umepata mwanamke ambaye utaishi naye lakini pia ni wa malengo, tambua ya kwamba kuna vitu vingi sana utaviepusha, tamaa utaziepusha, lakini pia na mambo mengi sana utaweza kuyaepusha, kwa sababu utakuwa ukifikiria kwamba muda wote ya kwamba familia itahitaji ile, familia itahitaji pumzike, familia itahitaji amani, lakini pia na mazingira yote ambayo yatahitajika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Kwa hiyo usiwe ni mwanaume ambaye utakata tamaa, usiwe ni mwanaume ambaye utaogopa majukumu. Ukiona unaogopa majukumu, tambua ya kwamba hata kufanikiwa kwako kutakuwa kidogo ni kwa shida, kwa sababu unakuwa hauna lengo ama hauna nia ya kuweza kujiingiza katika majukumu ambayo yatakufanya wewe uweze kufikiria sana, lakini pia yatakufanya wewe uweze kuwa bize katika hali ya utafutaji, lakini pia katika hali ya kuangalia mbele nini ambacho kinaweza kikatokea ama kikaja ili ufike kule ambapo unapahitaji. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuchagua mtu mmoja ambaye utaishi naye, lakini pia katika hali ya kujenga, kujitengeneza na kuweza kutimiza malengo ambayo mnakuwa mnahitaji kwa pamoja yaweze kuwa katika maisha yenu. Hivyo hakikisha kwamba unajitenga ama unajiweka mbali na yale mahusiano ambayo yanakuwa ni ya kupita, kwa sababu mahusiano mengi ya kupita yatakufanya utumie gharama kubwa sana ama utumie muda mwingi sana katika hali ya kuridhishana ama katika hali ya kufanyiana vitu ambavyo vitahusisha kutumia fedha ama kuponda mali, alafu mwisho wa siku mnaachana ama mwisho wa siku kila mmoja anapita njia yake. Ndio maana ukitaka kuangalia wale ambao wanakuwa wanapitia mahusiano haya labda ya kutoa pesa ili aweze kuwa na huyo mtu.
Kwa muda fulani. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kinapotea na kinapotea pasipokuwa na malengo wala msingi wowote. Hivyo unakuta huyu mtu anatumia fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba anahudumia hayo mahusiano ya muda mfupi, alafu mwisho wa siku anaenda kuhangaika ama anaenda tena kutafuta kipato kingine ambacho nacho kitakuja kitapotea pasipokuwa na msingi wowote. Lakini ukishakuwa na familia ama ukishakuwa baba wa familia, na usiogope jukumu la kuweza kuwa baba wa familia ama usihofie majukumu, ni kitu ambacho kitakupa pia nidhamu ya wewe kuweza kufanya kazi, lakini pia kuheshimu kile ambacho unakipata. Kama ni fedha, basi utaitumia katika mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya uhalali. Ina maana hautofanya ujinga ujinga, utahakikisha kwamba unatunza fedha hizo kwa ajili ya kukimu mahitaji ya familia, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha mambo mengine yanakwenda na mambo yasisimame, ili huduma ziendelee kupatikana katika familia. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye utakuwa na mahusiano ya kupita yasiyokuwa na malengo. Kama ni umri ama kama ni wakati ambao umefika, basi hakikisha unakuwa na mtu ambaye pengine utamuoa ama pengine utakubali kuishi naye, ili muweze kutengeneza mazingira ya kuwa na mafanikio ya hapo baadaye, ama kusimama pamoja muweze kufika kule ambapo mnapahitaji. Kwa sababu pasipokuwa na malengo utajikuta unatumia nguvu kubwa sana katika hali ya kuridhishana na mtu ambaye pengine ni wa muda mfupi sana, unatumia pesa nyingi, pengine ni katika hali ya kuonyesha kwamba na wewe unazo ama uko vizuri, basi unajikuta unagharamia kiasi kikubwa ambacho hicho kiasi ungeweza kukitumia, labda ungetulia na familia moja, basi kuna mambo mengi ungeweza kufanya na hicho kiasi, kama kuhakikisha mahitaji ndani yanapatikana ya kutosha, lakini pia kuhakikisha kwamba unapata pumziko ama tunasema unapata ile fursa. Hata kama unafanya kazi, basi unafanya kazi ukiwa na amani, kwa sababu ndani unahakikisha kwamba chakula kipo, ambacho chakula hicho kitahusiana na mazingira yote pamoja na wewe ukiwemo. Pia mtakuwa mkisaidizana majukumu tofauti, shughuli tofauti, na mwisho wa siku akili yako itakuwa ikifikiria zaidi katika mazingira ya kujiwekeza ama kujiendeleza katika kazi. Lakini ukiwa na mahusiano haya ambayo ni ya kutengeneza kwa muda mfupi ya kupita, basi unajikuta unatumia gharama nyingi, pia unapoteza muda katika hali ya kuridhishana, alafu mwisho wa siku mnaachana ama kila mmoja anashika njia yake. Lakini ungetulia na mmoja, basi kuna vitu ambavyo ungeweza kuviweka sahihi ama kuviweka katika mstari ili uhakikishe kuna mambo ambayo unayatimiza kwa wakati. Pia ni rahisi sana kuweza kuzifikia ndoto zako ama malengo yako pindi ambapo unakuwa na mtu wa kusaidiana naye. Anaweza akawa ni mpenzi, anaweza akawa ni mke, yeye akashika baadhi ya majukumu, lakini wewe ukaweka nguvu na jitihada kubwa katika kazi ama katika jambo ambalo linahusiana na uzalishaji. Ndio maana ukija kufuatilia asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa na mafanikio makubwa mno, pengine wanamiliki makampuni ama pengine wanamiliki vitu ambavyo ni vikubwa sana, ukija kufuatilia nyuma yao kunakuwa na hao watu muhimu sana kama vile mke ambaye naye unakuta wameishi naye kwa muda mrefu sana, lakini pia wamesogea pale ama tunasema wametoka chini kwenda mpaka hapo walipo, ni kwa sababu ya mahusiano yao kuwa na malengo ama kuwa na msimamo mmoja na kuishi pamoja katika hali ya kutengeneza mazingira yote ya kuhakikisha kwamba kuna vitu vingi wanaweza kutatua pamoja na kusaidizana katika mazingira tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano, hakikisha unakuwa na mahusiano yenye malengo, lakini pia mahusiano ambayo yatakuwa na msimamo mmoja. Haijalishi wewe ni kijana wa umri gani, kikubwa umeshatimiza miaka 18 kwenda juu, basi unatambulika kama mtu mzima. Inatakiwa uweze kuwa na mahusiano ambayo yatakuwa hayakumalizi nguvu ama tunasema hayakupotezei muda, kwa sababu unapokuwa na mahusiano ya kupoteza muda utajitahidi kufanya mambo mengi sana kuhakikisha kwamba unaridhishana na huyu mtu ambaye unakuwa upo naye kwa muda tu wa kupita, kisha baada ya hapo utaenda tena kuanzisha mahusiano mengine ambayo pia gharama zitakuwa ni endelevu, lakini pia utakuwa hauseto ama tunasema utakuwa hautulii katika mstari ambao utatakiwa kwenda nao. Lakini pia licha ya hivyo, ukishakuwa ni mtu ambaye utaathirika na haya mambo ya mahusiano ya kupita, ama baada ya muda fulani unamwacha huyu unaenda kwa mwingine, tambua ya kwamba pia hamasa ya kuoa ama hamasa ya kuwa na mtu mmoja wa maisha yako itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu utakuwa unaona hata nikiwa na mwanamke fulani ama nikiwa na mtu fulani haitoniridhisha ama haitonifurahisha, kwa sababu ni mtu ambaye unakuta umeshazoea mazingira ya no stress, hasa pale unapokuwa na mahusiano haya ya kupita, yani ya muda mfupi, kwa sababu unakuta mahusiano ya muda mfupi ni kwamba mkigombana tu kidogo basi mmeachana, kila mmoja ameshachomoa betri. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri, ni kitu ambacho ni kibaya.
Sana. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye mtavumiliana kwenye kila matatizo, kwenye kila jambo mtavumiliana, lakini pia katika hali ya kuweza kutatua matatizo, na hii pia itakujenga na kukuimarisha wewe na kukukomaza kiakili. Lakini ukiwa na mahusiano ya kupita, akili yako haitaona picha ya maisha ama tunasema picha ya malengo ya hapo baadaye, kwa sababu unahisi hayo ndio maisha ama hayo ndio yatakayokuwa maisha endelevu hata pindi ambapo utafikia umri fulani ambao utahitaji kuwa na mtu. Kwa hiyo utashindwa kuweza kudumu na mtu kwa sababu ushazoea na ni tabia yako, yani itakuvaa, itakuwa kama tabia. Kwa hiyo hata kama ukimpata mtu aina gani, lazima utaachana naye kwa sababu ya mahusiano haya ya kupita. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment, na hii ni DMendTV. Tukutane katika makala nyingine.